Ya kitaifa imezindua utendekazi wa soko la Miharati eneo la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua. Soko hilo baadaye lilikabidhiwa kwa serikali ya kaunti ili kusimamia shughuli zake za kuimarisha uendeshaji wa biashara. Ni soko lililowekwa kunufaisha mamia ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya kazi katika ardhi tupu na wazi karibu na soko. Pia Dorcas Kurui anatufungulia taarifa zetu.
Akizungumza wakati wa mkutano huo, mwenyekiti wa mamlaka ndogo James Mureu, ambaye aliongoza hafla hiyo, alikariri kuwepo kwa ushirikiano wa viongozi kutoka eneo hili ambao wamefanikisha ujenzi huo.
Leo ni siku ya furaha kwangu mimi kama mwenyekiti wa hii idara ambayo inaangalia halmashauri ya wafanyi biashara wadogo wadogo. Mimi nina furaha sana kwa sababu huu mradi najua utapindua eneo hili lote, kwa sababu kila mtu atakuwa akifanya kazi kwa mazingira yanayofaa. Kila mtu ana haki ya kuwa, usinyeshewe kama mtu ambaye hana serikali, si ndio? Na serikali yetu tutazidi kuendelea kufanya miradi kama hii.
Afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ndogo Henry Rithaa alisema kuwa soko hilo la kisasa liligharimu shilingi milioni 7.8 liko tayari kunufaisha mamia ya wafanyabiashara, akisisitiza kuwa wakazi wa eneo hilo wanapaswa kuanzisha biashara mpya ambayo itaboresha maisha yao.
Tutaweka zile gate ndio soko ikae vile mlituelezea, sio? Ni vizuri ya boda boda. We bought two very nice machines for them. Engineer Karani akija hapa wiki ijayo atakuja nazo, mpange vizuri, wale wamesajiliwa wapatie, ndio iweze kuwaletea pesa kutoka kwa hiyo service.
Wafanyabiashara walisifu serikali wakisema kuwa litafungua fursa nyingi za biashara.
Kuwa tukishughulika na tumekuwa na janga ya ukosaji wa shade. Hata wa mama wengi, hata watu wengi wa soko wakarudi nyumbani sababu ya kushindwa na kulipa manyumba. Siku ya leo tunafurahia sababu tunajua kila mwenye biashara ambaye alirudi nyumbani sababu ya kukosa mahali ya kuweka vitu zake. Siku ya leo soko imefunguliwa na atakuwa huru na atarudi kwa kazi na atasaidia familia yake.
Dorcas Kurui, LookUpTV.
Naam, shukrani sana.